Tukirudi hapa mtazamaji, wataalamu wa mazingira wanasema kwamba kuna zaidi ya aina 400 za ndege katika ziwa Naivasha, na kila ndege ana tabia yake, historia yake na namna anavyoishi. Nilipata fursa ya kutembelea ziwa Naivasha mapema leo na kukuandalia taarifa hii murwa, natumai itakuridhisha. Asubuhi mwendo wa saa 3 na kwa umbali, ziwa Naivasha linakupa taswira ya maji yaliyotuama, usijue lina viumbe anuwai kwa anuwai, hasa ndege. Lakini ukisogea karibu, pambizoni mwa ziwa unakaribishwa na makundi ya ndege wa aina kwa aina, wakubwa kwa wadogo, na wote wana historia tofauti. Korongo mfuko shingo au bwana afya kama anavyotajwa na baadhi ya wenyeji hapa, anaishi kwa kula mabaki ya samaki au hata samaki mzima. Nilikuwa na shauku ya kujua ni vipi anaweza kummeza samaki mzima pasina kumdonadona. Nilitafuta samaki na niliyoyashuhudia sekunde chache baada ya kumrushia ilikuwa kama kiini macho. Kamwe kabisa huwezi kujua amemmeza samaki mzima muda mfupi uliopita. Wataalamu wanasema mfuko ulioko shingoni mwa ndege huyu hutumika kwa ajili ya kuhifadhi hewa au wakati mwingine kuweka mifupa na miiba ya samaki kabla ya kuandaa mazingira mwafaka tumboni kwa ajili ya kuvisaga. Ili kupata taswira kamili ya ndege wengine ziwani, tuliamua kukodi boti na pamoja na mtaalamu wa utalii wa majini tukaanza safari, lengo likiwa ni kujifunza mengi tu.
Okay, the one that you are seeing them over there on the tree, they are called the African fish eagle, great African fish eagle. Ni ziko na eye strong sight, zinaweza ona like mbali kuliko venye unaweza spot. Alafu they don't have to turn their whole body to see behind them. Zinaweza zungusha kichwa at an angle of 360 degrees. Okay, so hiyo inaitwa great white egret, a very patient bird. Inaweza kaa hapo for the whole day ikingojea only for one catch or maybe ile catch yenye itapata. Kuna hii yenye iko mbele yake inaitwa Adada ibis. Adada ibis, they are very noisy during the morning hours. Alafu huwa zinakaa place yenye iko marshy, yani penye kuna maji mingi pale kando kando. Zinapenda kukaa hapo kwa sababu huwa zina feed on the worms zenye zinatoa kwa matope. Kuna hizo zenye zinatembea kwa maji zinaitwa Egyptian goose. When I say Egyptian goose, hapo mtu anapata direct hizo ndege zinatoka wapi. They normally walk in pairs, like zinakuanga in two couple, like zinakuanga couples couples. Ukipata yenye inatembea peke yake, either it is a juvenile ama ile partner wake alikufa, and they normally date once in their lifetime. Moja ikikufa haitawahi date tena.
Tumearifiwa kwamba kuna mmoja ambao ni hodari sana kwa uvuvi, wanawashinda hata wale wavuvi wa pweza wanaopatikana katika bahari kuu katika maeneo ya pwani, lakini tunataka kuthibitisha hilo, manake tumeambiwa tunahitaji samaki na tumefanya jitihada zote kuhakikisha kwamba tunampata samaki. Wacha tuone hawa Great African Fish Eagle wanafanyaje kazi zao za uvuvi.
And ndio huyo anaona na mspot, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja. One, two, three, go. Got it.
Ameenda nayo.
Haya, ndio huyu fish eagle mwingine hapo.
Mwisho wa kwisha, tunafahamu kuwa ziwa Naivasha lina aina ya ndege wasiopungua 400 na baadhi wameondoka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, flamingo normally zinakanga place yenye maji ni salty. Sasa Lake Naivasha venye kumekuwa na hii a lot of water ikiingia ndani, maji imekuwa mengi, sasa ile saltiness yenye ilikuwa kwa hii lake imeisha. That's why flamingo hazipatikani hapa.
Labda mambo ya climate change kwa sababu unaona pelican yenyewe walikuwa wengi. Kuna wakati walitoka hapa Lake Naivasha wakaenda Lake Baringo, na sasa wakati huu sijui kama wako ama pia naye tena walitoka huko, kwa sababu hapa yenyewe kulikuwa birds wengi sana.
Wakati ya corona iko mabadiliko mingi ilikuja, samaki ijapatikana tena kwa wingi, na tena namba ya ndege zikaanza kuhama kwenda kutafuta pahali zitapata chakula, hizi marabou storks.